Nyekundu kwanza, mtu akishapewa kadi nyekundu ni adhabu kubwa mno sana, mechi tatu. Unaona yule Nigeria siku ile mpaka analia. Unaona?
Sawa bwana. Bado tunaendelea. Kuna taarifa hapa kutokea klabu ya Young Africans ambao wametoa taarifa kuhusiana na tangazo la tenda mkandarasi wa ujenzi. Ni Agasti 25, 2026. Uongozi wa Young Africans unapenda kutangazia tena kwa makampuni yenye sifa, uzoefu na uwezo katika sekta ya ujenzi kwa ajili ya kushirikiana na klabu katika ujenzi wa jengo la ghorofa 12 linalomilikiwa na klabu lililopo katika eneo la mtaa wa Mafia na Nyamwezi jijini Dar es Salaam. Makampuni yenye nia ya kushiriki katika tenda hii yanatakiwa kufika katika makao makuu ya Young Africans kwa ajili ya kuchukua kitabu cha tenda, tenda document, ambacho na vigezo na masharti katika tenda hii. Maombi pamoja na nyaraka zote zinazohitajika kwa mujibu wa kitabu cha tenda yanapaswa kuwasilishwa kupitia njia iliyoainishwa katika kitabu hiko cha tenda. Mwisho wa kuchukua na kurudisha kitabu cha tenda ni Jumanne ya tarehe 1 Septemba. Maombi yatakayowasilishwa yawekwe kwa muda uliowekwa hayatapokelewa.
Kwanza wanatuchosha.
Rashid.
Na mimi naona bora anze mchungaji.
Ngoja hilo sema hilo. Ngoja ndio hilo.
Wenzenu wanajenga,
Anze.
Sio wenzenu wanajenga.
wenzenu wanajenga ghorofa 12.
Jengo halijengwi. Hawa wana tabia
Jengo alijengwe vipi na wametoa taarifa kuhusiana na tenda?
ngoja nikueleze kitu. Ngoja nikueleze kitu. Kama uwanja tu walitudanganya. Wakatuambia kesho tu. Siku ile nahisi ulikuwepo siku ile.
Nilikuwepo.
Walisema kesho tu mkandarasi anaanza kazi. Mpaka leo hatujaona tofali, hatujaona mchanga, tumeona vifusi tu.
Lakini kuna taratibu ambazo wamesema wanazifuatilia kwa ajili ya
Mpaka wanatuambia kwamba kesho uwanja unajengwa, utaratibu kwa hujui. Maana yake hao wamezoea kuwadanganya washabiki wao. Huyo sio kweli uwanja, hiyo kwanza ni jengo lile alijengwa. Kama uwanja wenyewe wanatudanganya. Leo wanakuambia tunajenga uwanja wa nani gorofa. Hiyo kitu hakipo.
Watu wanatafuta wakandarasi hapa, lakini
Nasema hivi mkandarasi atatafutwa, sio acha mkandarasi. Yanga amewahi kuleta mpaka kijiko. Kikaa miezi mitatu kashikwa na kutu pale. Yanga wanawachezea. Sasa wamekuja na slogan nyingine, tunajenga gorofa mpaka tuone inajengwa. Yanga maneno ni mengi. Yanga maneno ni mengi ambayo hayana uhakika.
Pengine wanahitaji kuanza na jengo kabla ya uwanja.
Sasa kwani watudanganye? Yaani atuambia kabisa kesho mkandarasi anaanza kazi. Ina maana hakujua kwamba mambo hayajakaa sawa. Hii inaonyesha picha kwamba Yanga hawako makini na kauli zao wanazozungumza. Ndio maana hata leo wakisema kwamba wanajenga gorofa, watu wanasema kama utudanganya uwanja utajengeje hiyo? Kwa hiyo hiyo taarifa wanayotoa ni kujifurahisha.
Kujifurahisha.
Mpaka tuone.
Mchungaji, uko vizuri?
Niko poa sana.
Mchezo wa kwanza kwa msimu huu mkiwa nyumbani kwenye uwanja wenu wa Mbweni. Kwanza hongereni kwa kurudi nyumbani.
Tumerudi nyumbani. Lakini mimi mechi yake uwanja ule mimi sijaukubali.
Vipi tena?
Ningetamani tucheze KMC.
KMC ambapo sasa hivi anautumia Young Africans.
Yeah.
Kwa nini KMC?
Kama sababu KMC mwaka jana tumecheza pale hatujawahi kutoa sare wala kufunga. Tulikuwa na Yanga pale pale. Lakini Meja Samuel tukosesha ubingwa, tulitoa na Yanga sare mara mbili, tulitoa sare ya 2-2, tukatoa sare na Mtibwa pale pale.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naona sio uwanja rafiki.
Si uwanja rafiki.
Kama tulikosa ubingwa mwaka jana, tucheze pale.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba ni muda sasa wa viongozi wa Simba kufikiria mara mbili kuhusiana na kule JKT, wafanye mipango ikiwezekana warudi KMC.
Kule KMC, alafu KMC vile vile ni kwamba Yanga hawezi kufanya ubaya kwa sababu gani? Akifanya ubaya anajifanyia yeye mwenyewe kwa sababu anacheza mle kwenye uwanja. Kwa hiyo mchawi mpe mwanao.
Mpe mwanao akulelee.
Mpe mwanao. Kwa hiyo sisi mimi ningetamani mechi ingechezwa KMC kuliko kule.
Kuliko kule.
Kule kuna sababu kama tatu kuu. Kwanza umbali, umeona bwana.
Zipi?
Pili, umetukosesha ubingwa mwaka jana. Tatu, uwanja mvua ikinyesha haufai kucheza.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba mnavyorudi kule pengine msimu huu mnaweza mkakosa ubingwa kwa sababu ya kutumia uwanja wa JKT.
Exactly, kwa sababu mwaka jana tumekosa ubingwa tukiwa kule. Mechi ambayo tumecheza kule zote tumepoteza.
Mmepoteza.
Tumecheza mechi na Yanga, tumetoa sare, tulikuwa tunaongoza goli 2. Tumetoka hapo mechi na Mtibwa ambayo mechi ambayo ilikuwa na kushinda, tumekosa, tumetoa sare. Kwa hiyo si uwanja rafiki kwetu. Na kiangazi ndio utapapenda labda, lakini mvua ikisema inyeshe kidogo tu uwanja unakuwa ni mbaya zaidi. Kwa hiyo mimi ningetamani turudi KMC, tubanane na Yanga, na ubingwa utachukulia pale.
Mwambie kiongozi yote ambaye anatazama sasa hivi kuhusiana na kurudi uwanja wa KMC, mwambie neno.
Mimi tokea jana, toka juzi mimi nalalamika kwamba kule sio sehemu rafiki. Na maneno yao atakuja kuyaona sasa baada ya matokeo. Ule uwanja sio mzuri hata kidogo.
Sababu ni uwanja ambao tayari inaonekana kwamba hata Yanga walitumia, ilifikia hatua wakatumia jumba la dhahabu lile la pale nje wakalitumia. Umeona, tulikuwa pale pale.
Ndio.
Pili, panaonekana hamna ushirikiano na sisi. Umeona bwana, wenye uwanja wao hawana ushirikiano na sisi Simba.
Wakina nani hawana ushirikiano na nyinyi sasa?
Kwa sio sehemu salama hata kidogo. Mimi ningetamani viongozi wa Simba walete ile mechi ichezwe KMC. Kwa sababu mechi zote ambazo tumecheza KMC hatujapoteza hata mechi moja.
KMC.
Kwa hiyo ningewasihi tukutane pale pale, Yanga awepo pale, Simba awepo pale.
Sawa, kesho ndo mnaenda kucheza mchezo wa raundi ya 4 na mchezo wa kwanza mkiwa kwenye uwanja wa nyumbani, uwanja wa Mbweni ambao umeonekana hautaki, dhidi ya Coastal Union. Wanasemaga Coastal ni tawi lenu.
Hapana, hayo ni mambo ya zamani. Siku hizi hamna matawi.
Hamna matawi.
Kila timu inataka ifanye vizuri. Yeah.
Wanasemaga familia lakini.
Hii ilikuwa ni miaka ya zamani. Dunia leo mambo yamebadilika sana. Kwanza vijana sasa hivi ukiwaambia mambo yao hawakuelewi. Kwa hiyo mechi ya kesho itakuwa ni ngumu. Mechi inayokutana Coast na Simba si mechi ambayo inakuwa nyepesi. Coast ni wanacheza mpira wa pasi fupi fupi, wana kasi, na Simba ndo style hiyo, wanacheza pasi fupi fupi na kasi.
Ndio.
Kwa hiyo mechi ya kesho itakuwa ya ushindani mkubwa. Kwa hiyo sisi Simba tunategemea kushinda, lakini lolote linaweza kutokea katika mpira. Lakini mechi ya kesho itakuwa si mechi nyepesi kama watu wanavyofikiria. Pili, tuna wachezaji ambao wamepewa kadi nyekundu upande wa kulia na kushoto.
Ndio.
Umeona? Ni wachezaji ambao walikuwa ni tegemezi ndani ya Simba. Kwa hiyo nao ni pigo ndani ya Simba. Wachezaji ambao mwalimu kama train kama first 11, kwa sasa amerudi nyuma sasa kutafuta kwa train wengine kama second ili mambo yaende. Kwa hiyo mechi ya kesho si mechi nyepesi. Ni mechi ambayo Simba kama kushinda itabidi avuje jasho kuli kwa ili aweze kupata ushindi.
Hapa kwenye gazeti la Mwanaspoti kuna taarifa kuhusiana na kocha ampa ujanja ya striker wa Simba. Na hapa kwenye habari picha namuona Dumbia, sijui unamuona vizuri.
Huyo ni mtu.
Ni mtu.
Ni mtu na nusu.
Ila nimeona kuna mashabiki wa Simba ni kama wameanza kumkataa hivi.
Haraka. Hao wanakuwa na haraka.
Na wewe ni miongoni mwao.
Wale wanakuwa na haraka sana. Striker anaweza akacheza mechi mbili au tatu kaanza kumtolea maneno akasema kwamba ni mbovu. Huyu aende mpaka nusu msimu, utasema ni mtu au sio mtu.
Lakini kwa klabu kama ya Simba sio klabu ya kusema kumsikilizia mchezaji.
Pressure. Unaweza mtu mwingine akashindwa kuadapt kwa sababu ya pressure. Lakini ukimpa muda akaja akafanya vizuri. Tumeona wachezaji ambao walikaa muda mrefu, mwisho siku hata Okello. Okello alikuja hapa kaka mechi ngapi si nne akaweza kupata goli. Lakini siku akaja kupata magoli. Kwa hiyo kuna pressure ambayo unaipata kwenye klabu kubwa kama Simba, na hisi ndio inamsumbua. Na akiingia anakuwa na pressure, unakuta anahangaika sana. Kwa hiyo utulivu ule unamsababisha asipate goli. Akitafuta utulivu akatulia, ni striker mzuri.
Ila ubora upo.
Ubora upo, tunaangalia mikimbio.
Hamjapigwa.
Na ukiona mtu anagongesha miamba ujue huyu ni Hatujapigwa, bonge la mchezaji.
Hamjapigwa kwa Dumbia. Bonge la mchezaji.
Ni wakati tu, ni wakati tu.
Bado mnaendelea kumvumilia.
Tunaenda kuvumilia na bado tunaenda kumwamini na bado tunaendelea kutamba naye kwamba tuna striker la ball. Mwisho wa siku tutakuja kufanya mambo makubwa ndani ya Msimbazi.
Kiufupi na mchezaji ambaye pengine msimu huu anaweza akawapa ubingwa.
Exactly. Simba safari hii ni dalili za kwenda kuchukua ubingwa. Simba wana timu kuchukua ubingwa sababu sisi tuna timu ya dirisha dogo. Timu inayocheza sasa hivi ni dirisha dogo.
Ndio.
Wao dirisha dogo sasa hivi ndio asilimia kubwa ndio wanaanza. Kama wanaanza dirisha dogo, tulipoishia ndio tunapoanzia. Ukiangalia benchi la ufundi lile lile, kocha ni yule yule, wachezaji karibu wote. Aliyotoka pale ni Selemani tu. Kwa hiyo unakuta kwa asilimia kubwa sisi tuna nafasi kubwa kufanya vizuri sababu kwanza tuna uwiano, tuna ule wachezaji wamezoeana pamoja, pili wenyewe washazoeana, kocha ashaka nao muda mrefu. Kwa hiyo inatupa sababu ya Simba kwenda kuchukua ubingwa. Yanga muunganiko ndio utakaowasumbua mpaka waje wakae sawa, muda utakao ushaenda sana.
Muunganiko tena unawasumbua?
Muunganiko lazima kwa sababu leo kuna Peter alafu kuna yule Shehe. Umeona bana? Bado hajaka vizuri kuna huyu nani Aziki. Bado hajaka vizuri kuna huyu nani Mangwanda. Kwa wale wote ndio wapate kitu pale, kila mtu anacheza kivyake huyu.
Aha.
Lakini haja kitimu bado.
Lakini wanasema kwenye hapo hapo kila mchezaji kucheza kivyake ndio tunaiona Yanga hii ambayo inaonekana kuwa bora sana. Au wewe umeionaje?
Yanga ni kwa jinsi waliosajili mchezaji mmoja mmoja. Sasa hivi huwezi kuitolea nani kwa sababu bado. Na hapo baadaye naweza kaizungumzia Yanga na design gani. Kuna wachezaji wanaweza kaanza hivi baadaye wakapoa. Na kuna wachezaji wengine hawajaanza baadaye wakaja kwa kasi kubwa zaidi. Umeona kama Mangwanda, kama umeona anaanza kwa kasi, lakini sio mtu ambaye unaweza kumpa guarantee kwamba anaweza kukuofa muda wote. Ameonyesha nia na kitu, lakini kwa wachezaji, tabia za wachezaji, mchezaji anaweza kaanza vizuri afu baadaye akapoa. Tumeona kwa wachezaji wengi. Tumeona kwa kina Mpanzu walikuja moto, usiku kaja akapoa kabisa. Na akafika toto anasema umwache.
Yaani kiufupi mchungaji, unataka kusema kwa wachezaji hawa ambao wameonekana kuika Young Africans, pengine baada ya mechi kadhaa tunaweza tukaona kiwango chao kikiwa kimeshuka.
Again, Viwango vyao
Mbona kama umeanza kuogopa tena?
Yaani timu jinsi zilivyo hizi na wachezaji jinsi walivyo. Mchezaji anaweza kaja moto afu baadaye akapoa. Mwingine ambao kumtegemea akaja aka maintain mpaka ligi inaisha akaonekana ubora wake. Kwa hiyo kuna watu wengine wanaingia kwenye mfumo taratibu, kuna wengine wanaingia haraka. Na mwingine anaweza kaingia haraka afu baadaye akadrop. Kwa hiyo nasema huyu bado. Mimi mchezaji hapa naona Yanga walibugi kumwacha ni Okello. Mtu ambaye alionyesha performance nzuri, alisha dogo.
Lakini si wamemuuza Okello, lakini Stephane Aziz Ki amerejea.
Kumleta Azizi ni kubeti tena kwa sababu atakupa kile alichokupa mwaka juzi. Ndio shida hiyo. Kumsajili ni issue nyingine na kuja kuperform ni jambo lingine. Wao tayari mentality zao kichwani wanajua kwamba huyu bwana akija Aziz Ki.
Unajua mchungaji unamzungumzia X Factor wenyewe wanamuita.
Ndio hiyo nakwambia. Yaani wao wanajua kabisa kwamba Aziz Ki ndio yule yule. Aziz Ki anaweza akaja na asiperform. Sasa wao tayari wanajua kwamba ataperform, watu muuze huyu. Mpira uko hivyo. Mpira kuna mchezaji wamekuja wakubwa hapa, hapa amekujaga mchezaji kutoka Serie Ligi 1 ya Ufaransa na Newcastle.
Ndio.
Yule Mrundi. Lakini haifeli. Kwa hiyo wao wana matarajio makubwa alafu bila kuangalia performance ya mchezaji. Huwezi kumuuza mchezaji bila kujua huyu anayekuja je ataperform. Wao wanaishi kwa jina.
Ndio.
Wasiishi kwa jina. Kwa hiyo hiyo ndio shida kubwa ya Yanga Afrika. Yanga wamefanya kosa kubwa sana kumwacha mtu kama Okello, ambao Okello tayari alikuwa tayari kwenye mfumo. Okello alikuwa kwenye kasi. Okello alikuwa anafunga.
Lakini mchungaji, nikurudishe nyuma, ni nyinyi mashabiki wa Simba ambao mlikuwa mnasema kwamba Okello ni mchezaji wa timu ndogo. Inapotokea suala la mechi kubwa, kiwango cha Okello hakionekani kabisa. Sasa wenyewe wameamua kumrudisha Stephane Aziz Ki ambaye pengine wanaweza wakahisi ni mchezaji wa mechi zote kubwa na ndogo.
Pale wamebeti. Mkeka unaweza ukatiki au kachanika.
Kwa Stephane Aziz Ki.
Yeah. Kwa sababu Azizi unajua mpaka anaondoka hapa mechi zingine alikuwa na kabenchi. Kama watu wana kumbukumbu nzuri. Kwa hiyo ile watu kusema tunamuuza, watu wakasema yeye wala Mungu atuseme tumsukumizie aende huko. Kwa hiyo kumrudisha tena kwa sababu Mwarabu mpaka unaona anakuacha. Unajua shaona kwamba wewe una thamani. Mwarabu mpaka mchezaji anamwacha.
Wamemnunua, hajaachwa.
Pamoja na kumnunua Na kwamba hivi Mwarabu akimtaka mchezaji ambaye kwenye kiwango, sisi hatuna uwezo wa kumchukua.
Zimetumika bilioni.
Ni mchezaji ambaye ashaonyesha kwamba kiwango chake kimepungua. Sasa aje amalizie huko. Na niwaeleze kitu kimoja. Yanga tumemuona ameanza na moto hivi.
Ndio.
Baadaye umeanza kushangaa Yanga ka drop. Hasa wachezaji ambao wamewasajili waka drop. Simba wakaenda kasi zaidi. Hii nimeipima na uzoefu.
Iweke vizuri kwanza. Mimi mwenyewe tu hapa pembeni yako sijaelewa.
Yanga tumeona umeanza kwa kasi. Umeona Simba inaonekana kwamba imeanza
Kwa taratibu.
Kwa taratibu. Na ukumbuke Simba mechi zake kaanzia away. Yanga mechi zake kachezea nyumbani. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba sasa Yanga ili tumpime vizuri. Tumuone away aende akacheze labda Mwanza, aende Dodoma, aende Kagera, aende Mbeya. Mpaka hapo ndo tutapata sasa Yanga ni ya design gani. Ila kwa sasa hivi
Lakini tumemuona Majaliwa pale dhidi ya Namungo.
Sawa. Kaenda Majaliwa alichokionyesha, si umeona pale ilikuwa ni goli 3, 3-1.
3-1.
Umeona? Lakini ilivyokuwa hapa anashinda 4-4. Sasa tunataka tuende hii imekuwa mingine tuone atafanyaje. Baada ya hapo ndo tutapata kuna picha kwamba Yanga safari wana timu imara. Kwa sasa hivi ni mapema sana kusema Yanga na timu bora.
Kwa kumalizia kwa upande wako kesho, mchezo dhidi ya Coastal Union, unaiona kadi nyekundu?
Sisi inawezekana sasa hivi bwana, sisi bila kadi hatushindi. Ni principle tumekuja nayo. Tukiwa pungufu naona tutakuwa bora zaidi.
Mkiwa pungufu Mkiwa pungufu mnakuwa bora zaidi.
Tunakuwa bora zaidi. Bora zaidi.
Lakini nimeona pia kuna malalamiko ambayo yameanza kuja, ameanza kuyatoa mwenyekiti Christos Magoli kuhusiana na FVS kwamba wanataka kuiandikia barua TFF kuhusiana na matumizi ya hii kitu. Ni kama mmeanza kulalamika ama kutoikubali.
Na mimi labda mimi ni tofauti kidogo. Ni katika kitu ambacho TFF na Bodi ya Ligi wamefanya jambo kubwa kuleta kile kifaa. Kile kifaa kilikuwa kinatokea upande wako. Kinaonekana kwamba yani kinatokea upande wako unaona kizuri kabisa. Kilikuwa kinatokea tofauti na upande wako unaona ni nini. Nikwambie sisi swala la kusisitiziana wachezaji wa Simba wacheze kwa nidhamu.
Ndio.
Yaani hilo ndo la msingi. Lakini hakuna kitu ambacho kimeleta furaha hasa kwa wana michezo, kwa sababu kuna wana michezo, kuna wafia timu na oya oya. Kwa wana michezo kitu cha kuona kile kidubwasha. Kile kidubwasha kile kinatenda haki kweli kweli. Angalia matokeo yaliyotokea.
Ndio.
Je, yule alipiga kiwiko kupiga? Alipiga kiwiko. Pili, jamaa alimkwatua kumkwatua? Alimkwatua. Kwa hiyo kile kidude hakijawahi kumuonea mtu. Na bahati mbaya bahati nzuri ni kwamba hata malalamiko ya marefari yamepungua kwa kupita kile kidude. Sio kama yamepungua, sijasikia malalamiko ya marefari. Kwa hiyo kile kidude kimekuja muda mwafaka. Hata Peter Shalulile magoli mawili amekataliwa na kutumia kile kidude. Anaenda shangilia kwenye kona, kile kidude kinamwambia Sio goli, ni offside. Kwa hiyo ni jinsi gani kwamba kile kidude kimekuja muda mwafaka. Sisi wachezaji wetu wacheza nidhamu, wajue kwamba wanacheza timu kubwa, wanacheza nembo kubwa ya Simba, wasicheze kama wanacheza timu ndogo. Wawe na nidhamu wanapocheza ndani ya Simba Sports Club ili kadi nyekundu zisije, kwa sababu tumeweka historia ambayo sio nzuri.
Mechi
Mechi tatu, kadi nyekundu tatu. Umeona? Ni historia ambayo tumeweka Afrika kwa mara ya kwanza. Sasa watu kesho tena na marefari wanapenda sifa. Kesho unaweza kushangaa atakutoa kadi nyingine hiyo ya nne. Tuweke rekodi nyingine. Umeelewa? Kwa hiyo kesho tucheze kwa nidhamu ya hali ya juu sana.
Wanasema kwamba pengine zianze kupitishwa adhabu kwa wachezaji ambao wanasababisha kadi nyekundu.
Sasa wanavyosema hii kumfungia wenyewe ni adhabu. Unataka adhabu zaidi gani? Hii kumfungia mechi tatu Kwa kilabu kwanza ile kumfungia tu mechi tatu klabu yenyewe inaumia.
kwa klabu sasa.
Hata usipompa adhabu nyingine.
Wanasema itolewe adhabu kwa ajili ya pengine wachezaji wawe na namna ya kujilinda, adhabu kama kukatwa mshahara.
Hapana, wanakosa. Ile kwa mtu mwingine anaona kabisa huyu striker anaenda kufunga. Hapa afadhali nimkwatue kwa ajili ya faida ya nini?
Ya timu.
Ya timu. Sasa mtu yeye mkate tena mshahara wakati mtu anaitetea timu. Kwa hiyo kadi nyekundu kwanza, mtu akishapewa kadi nyekundu ni adhabu kubwa mno sana. Mechi tatu. Unaona yule Nigeria siku ile mpaka analia. Unaona?